Vya kutosha kwenye goli lao la tatu, lakini hata wachezaji wetu badala ya kucheza kwenda kukaba nafasi wakaanza kulaumu, mpira unaendelea. Hata wao wangeweza kufanya kidogo zaidi ya pale, tungeweza kupata matokeo tofauti kwenye mchezo huu, lakini hii imeshapita. Tunawapongeza wachezaji wetu, wamejituma vya kutosha, wamemwaga jasho lao lote uwanjani, haikuwa riziki.
Nafasi ya goalkeeper imeonekana kuendelea kuwatatiza.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba marefa wanawaonea Azam FC.
Tunafanya kazi yetu, wanafanya kazi yao. Wacha tuzungumzie kazi yetu, tunatakiwa tukaboresha timu yetu basi.
Eneo la golikipa limeonekana kama Azam bado halijapata dawa. Je, ni imeshindikana kabisa? Kwa sababu tunaona kila siku mnarudia makosa kama yale yale.
Mimi sioni kama kuna swala la kulaumu kipa. Mimi nadhani tunabidi tumpongeze aliofunga basi. Kulaumu kipa magoli, nadhani tu juzi hapa ameangalia mechi ya Chelsea na Arsenal, mechi ya daraja ya juu kabisa, yamefungwa magoli ya kumlaumu kipa tofauti na haya. Na nyinyi mnaangalia mpira kila siku, yaani mkiwa mnalaumu makipa namna hii, basi mtakuwa hata kulaumu makipa kila siku, kwa sababu makipa unafungwa kila siku magoli. Kwa hiyo mimi nampongeza pale alofunga basi.
Zaka, shida inakuwa wapi? Mara nyingi mkicheza na Young Africans mnaanza kutangulia kupata mabao, lakini baadaye wanakuja wanarejesha.
Brother, katika nchi hii hakuna timu ambayo imeifunga Yanga mara nyingi kuliko sisi kwa kulinganisha kwa idadi ya mechi ambazo zimechezwa. Kwa hiyo hakuna tatizo. Labda waulize wao wengine kwa nini wamepata tatizo. Yaani sisi na Yanga tumewafunga sana Yanga kuliko, yani ratio ya mechi za kucheza baina yetu na wao. Ukiangalia mechi ambayo tumecheza tumeshinda sisi na wao wao, ile gap ni dogo kulinganisha na timu zingine zote. Kwa hiyo ukizungumza tatizo anakuwa nakosea. Nadhani inabidi watuwekee kitu. Asanteni sana jamani.
Shukrani. Pia toka Yanga hapo toka. Beba. Sekeli ukwaju.
Umejuaje mbona ukwaju?
Bwana, nipe ukwaju kwanza. Naona leo unauza ukwaju.
Au funguo?
Ni biashara yako mpya au
Ah, tumejiongeza, kujiongeza, kujiongeza.
umejiongeza? Mtaji wa shilingi ngapi labda wa ukwaju?
Ukwaju 45,000, wanajua? 45 unajua ukwaju.
Ndio. Sasa leo umecheza dhidi ya mabosi zako tunaweza kusema, maanake unafanya hii kazi umeniambia, lakini leo umewafunga, umewakanda kwa mara nyingine tena.
Nimewafunga hawana pointi. Tumeuza ukwaju, hawana hela, hawana ukwaju, umeondoka hosi. Yaani leo tumewafanya tumewachakaza tunapotaka sisi.
Ndio. Game kuna kipindi kama mlipoa fulani hivi mkiamini alipokuwa ameshawatangulia 2-1. Kitu gani ambacho ulikuwa unawaza ukasema Azam leo amewaingiza kwenye mfumo?
Mwanzo niliwaza lakini mwisho wa siku nilikuwa najua hawa wanaga safari. Wakikutangulia unajua sasa unaenda kumaliza shughuli. Na niwaambie tu popote mlipo mashabiki wa Azam, wapenzi wa Azam, niombe radhi kwa kile kilichotokea kwa sababu leo mmekosa biashara, mmekosa pointi tatu. Kwa hiyo mniwe radhi, nimegawa ice cream ambazo walitegemea kwa watapata chochote. Pia nimewapiga pointi tatu, walitegemea watapata pointi.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii wanashika nafasi ya tatu mpaka saa hizi.
Ndio. Fei katika mchezo wa leo bwana ameweza kuwapoteza sana viungo wenu. Wamemchezea sana lafu nyingi sana na wakapewa kadi. Kitu gani ambacho unaweza kusema performance yake, lakini muda mwingi mlikuwa mnamzomea.
Nani?
Feidinho
Alicheza leo, akacheza?
kacheza leo.
Ah, sijamuona.
Wamemvamia sana wakina Aucho.
Kwani amebadilisha namba au namba ile ile?
Namba ile ile.
Ah. Wewe uko makini kweli mwandishi?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo pesa alikuwa mrefu.
Wewe hujamuona?
Shuti yapigwa shuti. Kapiga shuti.
Hajapiga.
Hajapiga. Sasa Fei yule mzee anapiga, anaacha kupiga shuti mechi inaisha anapiga shuti. Huyo sio Fei.
Stephane Aziz Ki. Tuzungumzie kwanza goli la pili lile ambalo kipa wa Azam anaudaka mpira anauachia.
Fei. Unajua huyu mwandishi mtu wa mtego. Unapopigiwa mpira na Aziz Ki, mpira una mtego ule, lazima ujue sasa una mtego. Kuna sehemu una miba. Umewekwa Aziz Ki anapiga mpira bila una pini.
Ha?
Una pini, una miba, una kila kitu. Kwa hiyo kwa udaka unashangaa unakuchoma na uachia. Ndio kinachotokeaga hapo. Aziz Ki hii ligi yeye anakuja kaja kuibaka. Sio tunaelewa vizuri?
Sio level zake kwa hiyo.
Ndio. Hii sio level yake Aziz Ki. Sio mashindano yake haya Aziz Ki. Hii ligi sio ya kwake. Ila kwa sababu anajua anachokifanya na wananchi wana Yanga hao wamemtaka njoo ucheze kwenye ligi yetu hii. Sio ya kwake, lakini ligi hii acheze ndio anacho kinachotokea. Ila wapinzani wote ambao wanakutana na Aziz Ki wategemee na washakutana hicho, washakutana na moto. Aziz Ki mchawi. Mpira wa Aziz Ki unapigwa hapo unafanya hivi, unayumba.
Kwa hiyo kama mtu anasema labda kipa wa Azam ni mbovu, wamuulize kipa wao.
Kama kipa wa Azam mbovu leo, wamuulize kipa wao. Vipi? Aziz Ki jamani akipiga vipi?
Wanasema wenyewe Aziz Ki aje afunge. Kwa hiyo niwaambie wajiandae. Oktoba tumefunga hivi.
Ratiba ilikuwa ngumu sana wanasema kwenu. Kwa maana mnaanza na Azam, mnakuja na Singida, mnakuja na mnyama Simba Sports Club ambaye anacheza African Football League.
Yes.
Na mpira mkubwa sana ambao ameuonyesha.
Afrika
African Football League
inachezwa ni nchi gani?
Katika uwanja wa Benjamin Mkapa ulichezwa ambao umecheza leo.
Sisi Afrika ligi tunayojua sisi wanaocheza hapo wakilishi wa nchi yetu ni TP Mazembe ambao wameshinda kwenye uwanja wao wa nyumbani. Sasa wewe unacheza kwenye ligi yetu au kwenye ligi yako, kwenye uwanja wako ushindi, unasema upo nyumbani? TP Mazembe ndio wenye uwanja wao, na sisi tunasema wakilishi kabisa. Leo ndo leo wenye uwanja wao TP Mazembe wamepata ushindi wa goli, wamecheza mechi yao ya kwanza wamepata goli, wanakwenda kwenye mechi ya marudiano, wanajiuliza, tunasubiri kuna mechi inayofuatia.
Ndio, basi la Azam umeliona lile nyuma pale?
Nini?
Basi la Azam. Una nini cha kumwambia lile pale?
Sijaona.
Una nini cha kumwambia Popa?
Property ushindi wako Zaka za kazi, ushindi wako tumeona.
Au Zaka, ndugu yako Zaka. Mwambie Zaka.
Zaka za kazi popote ulipo, hongera bwana kwa ushindi uliopata. Tumeona kweli basi lako linasa Azadi Indicators zile.
Zile ya Azad.
Azadi. Gari kali. Gari kali. Ila angalia msimamo pia.
Ndio.
Una gari kali lakini msimamo haukuruhusu wewe kuwa mkali. Na tukwambie tu ndugu yangu, kwa sasa hivi hii ligi inayochezwa hii ligi.
Nipe ukwaju, nipe ukwaju. Acha maneno, nipe ukwaju.
Zaka za kazi. Tulimwambia mtoto mdogo.
Nipe ukwaju.
Timu yangu imani nayo ndio ipo, lakini sio imani ya kuchukua ubingwa. Wachezaji wetu wanacheza kibisho, wachezaji wanacheza na majukwaa, wachezaji wanacheza na media.
Mpaka useme.
Kwa hiyo uwezekano wa kuchukua ubingwa ni mdogo.
Mpaka useme. Mpaka useme.
Hakuna mchezaji aliyesajiliwa kwa profaili kubwa kama Onana na Miquissone.
Bado hujasema. Yaani hapo bado. Hapo bado.
Wanafanya nini uwanjani?
Mpaka useme.
Wana kazi ya kucheza na majukwaa.
Mpaka useme. Yaani hapo bado.
Wana kazi ya kucheza na majukwaa. Na mimi ndio maana nimewambia anayeshinda leo ndio bingwa wa NBC msimu huu.
Yaani hapo bado. Mpaka useme. Mpaka useme.
Uwanja umemalizika katika matengenezo yaliyofanyika. Yanga ndo anakuwa timu ya kwanza kuchukua alama tatu. Tafsiri yake nini?
Mimi niliwaambia kinachoamua matokeo sio pesa mlizoweka kurekebisha uwanja. Kinachoamua matokeo ni quality ya mchezo utakayoonesha. Yanga hata kama asingechangia hata kijiko katika huu uwanja, Yanga ana quality ya kushinda kokote. Ameshinda Rwanda, ameshinda kwa Chamazi, hawezi kushindwa hapa.
Stephane Aziz Ki amefunga hat-trick, unamzungumzia vipi?
Yule ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji.